Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kuna taarifa iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania juu ya uwepo wa kimbunga Kenneth katika bahari ya Hindi. Kwa mujibu wa wataalamu wa hali ya hewa, wanadai kwamba kimbunga hicho kinasogea taratibu kuja katika pwani ya nchi ya Tanzania pamoja na Msumbiji. Leo hii huko mkoani Mtwara tayari kuna upepo mkali ulikuwa ukivuma, lakini sio kwa kasi ile ambayo ilitajwa na wataalamu wa hali ya hewa. Kwa mujibu wa wataalamu wa hali ya hewa, walidai kwamba upepo utavuma kwa spidi ya kilomita 140 kwa saa, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa mkoa wa Mtwara anadai kwamba upepo ulikuwa unavuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa. Kwa hiyo madhara yatakuwa makubwa kama yale ambayo yalitajwa na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, na amewataka wakazi wa mkoa wa Mtwara kurejea kwenye makazi yao cause athari hazitakuwa kama zile ambazo zilitajwa na mamlaka ya hali ya hewa. Video unayoiona ni baadhi ya wananchi wa mkoa wa Mtwara wakiwa wamejihifadhi katika uwanja wa ndege ili kuchukua tahadhari ya kimbunga Kenneth. Tumsikilize hapa mkuu wa mkoa wa Mtwara akitoa maelezo zaidi.
Na nini mkoa unafikiri kifanyike? Kwanza nataka nitoe taarifa kwamba tulikuwa na vituo karibia 6 ambavyo vilikusanya watu. Kwa watu waliokuwepo hapa, takwimu ya mwisho ilikuwa ni watu 2129 kwa maana ya uwanja wa ndege. Lakini kuna watu wako eneo la Sabodo pale, kuna watu wanaokadiriwa kuwa 700. Tuna watu eneo la Mitengo wapo watu 544. Eneo la Tandika idadi kamili ya watu ilikuwa haijafahamika, lakini inaweza kuwa ni zaidi ya watu 1000. Lakini kuna Singino shule ya msingi kuna watu zaidi ya 800 na wanafunzi ambao wako kwenye shule ya wasichana ya Mtwara pamoja na shule ya ufundi. Sasa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tumekaa pamoja, lakini tumepata taarifa pia za mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa. Kwa taarifa za mamlaka ya hali ya hewa zinaonyesha kwamba bado kimbunga Kenneth kipo, lakini kinaelekea sasa kusini zaidi mwa Tanzania kuelekea Msumbiji. Japo wanasema madhara bado yanaweza yakawepo ambayo yatahusisha kama madhara tuliyokuwa tumeyataja mwanzo. Sisi wenyewe tumefanya tathmini ya mkoa tukilinganisha na madhara yenyewe yaliyokuwa yametajwa na mamlaka ya hali ya hewa. Watu wa mamlaka ya hewa wanatuambia saa 9 kamili upepo ulipaswa kuwa unavuma kuelekea baharini kwa kasi ya kilomita 140 kwa saa. Sisi tumepima upepo kwa sasa hivi unatembea kwa kilomita 50 kwa saa, jambo linaloashiria kwamba madhara hayo yanaweza yasiwepo na yasiendelee kutoa athari kwetu sisi, lakini kwa kuwa ni jambo la kiutabiri, pengine yanaweza kuendelea kutokea. Sasa mkoa tumeamua nini? Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, baada ya kujiridhisha kwa taarifa zilizokuwa zimetolewa jana mpaka sasa hivi, tumeona hakuna sababu tena ya wananchi kuendelea kukusanyika kwenye maeneo tuliyokuwa tumeyatajia, kwa sababu uwezekano wa kuwepo madhara kama yalivyokuwa yameelezwa mwanzo umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunawataka wananchi mrudi kwenye maeneo yenu, muendelee na shughuli zenu, lakini niwaombe mchukue tahadhari ya kusikiliza vyombo vya habari ambavyo ni rasmi na kujiridhisha na taarifa na takwimu sahihi zinazohusiana na mambo ya hali ya hewa, kujua ni nini kitatokea kesho na siku itakayofuata. Kwa mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania ni kwamba Matazamio yao ni mpaka kesho madhara yatakuwa yameisha kabisa, kama hali ya hewa haitabadilika tena, yanayotokana na kimbunga cha Kenneth. Kwa hiyo kwa kauli hiyo, mimi mkuu wa mkoa wa Mtwara ninawaruhusu kurudi majumbani mwenu na mkaendelee na shughuli zenu, na litapita gari la mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara kupita kwenye maeneo mengine kuwatangazia hawa wote niliowataja kwenye vituo hivi tofauti kurudi kwenye maeneo yenu. Kama kutatokea mabadiliko yoyote, tutarudi kwenu kuwajulisha kupitia kwenye vyombo vyetu vya habari au matangazo katika maeneo mbalimbali. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru kwa utulivu mliouonyesha, kwa ushirikiano mliouonyesha. Niwashukuru pia wale wengine wote mliotumia nafasi hii kuomba ili hali iendelee kuwa shwari. Nawashukuru kwa nafasi za pekee. Nimepata meseji nyingi sana za watu wanaoendelea kutuombea. Nimepata kushuhudia watu wakiomba, na ninawaomba kwa imani zetu tofauti tuendelee kuomba, na ninaamini Mwenyezi Mungu mwenye huruma ameshatusikia na kuamua kutuepusha na janga hili. Lakini tusiepuke kuendelea kusikiliza taarifa na kupata taarifa kutoka kwenye vyombo rasmi. Sasa baada ya kauli hii, ni ruksa sasa kurudi kwenye majumba yetu, lakini tuhakikishe kwamba tunapata taarifa sahihi, na sisi tutaendelea kuwajulisha kila linalotokea.
Naam, huyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amezungumza kama ifuatavyo.
Ndugu wananchi wenzangu na wakazi wa jiji la Dar es Salaam, najua wote tumesikia taarifa kupitia kwa wataalamu wetu dhidi ya kimbunga kinachopita katika bahari ya Hindi. Lakini najua pia iko hofu ndani ya mioyo yetu na taharuki imeshaanza kuonekana katika baadhi ya mitaa. Ni wasihi tubaki watulivu. Itakapobidi serikali itatoa maelekezo nini cha kufanya. Lakini kwa sasa niwahakikishia kwamba mkoa wetu uko shwari, na ninavyoona naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama. Ombi langu kubwa kwenu wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kila mmoja kwa imani yake tumsihi Mwenyezi Mungu atuepushe na kimbunga hiki ili tusije tukapata madhara makubwa yakiwemo na kupoteza ndugu zetu. Lakini sambamba na hilo, tusisahau majirani zetu wa mikoa jirani kuwaweka mikononi mwa Mungu, kwani ni Mungu pekee ndiye anayeweza kutuokoa na kimbunga hiki. Asante kwa kuwa pamoja mpaka pale ambapo tutatoa maelekezo mengine.
Naam, huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Una lipi la kusema juu ya kimbunga Kenneth? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Una lipi la kushauri? Acha maoni yako. Langu jina ni Middle Simba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni.
Itabaki kuwa juu. Hatari. Konki Fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.